Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, jamii inawajali wagonjwa wa akili?
Mada hii.
Tunawaona
Je, jamii inajali wagonjwa wa akili, watu ambao kidogo wamepata hitilafu ya ufahamu ya magonjwa ya akili, au mwenye mtindio wa jamii inawachukulia vipi hawa watu? Au tunapishana nao kwenye mitaa yetu? Wale ni ndugu wa watu, wale ni watoto wa watu, wanaita taira, au huyo chizi, huyo crazy, majina tunaoita. Jamii inawachukulia vipi? Familia zao ziko wapi? Tuna hata idadi ya watu wenye matatizo hayo tunajua, wanakula wapi? Tumezoea kuona mtaani wakilala. Wewe Mtanzania, mara mwisho umefikiria hili swala ni lini? Ndio maana tukaona tulete tuongelee kwenye Minibuzz.
Unajua kuna baadhi ya watu wanawajali, kuna wengine wanaona watu kama vile sababu akili zao zimeshakuwa mbovu, basi wanakuwa kama vile wanawanyanyapaa.
Sisi unajua Tanzania tumeumbwa na roho yetu ya huruma. Unaweza kumkuta hivi kampa 200, wewe unasema umemjali bwana. Natakiwa wale wapate yani zile haki zao za msingi wao kama wao. Okay, hawa wana matatizo, wana haki gani za msingi natakiwa wazipate. Jamii kama jamii, sometimes unakuwa una jinsi tu. Sawa, mkutana labda umempa 200 nini, mwingine ndo kabisa au taila uachana naye. Kichaa huyo. Bali sio kumjali mtu.
wapo, jamii inasema hivyo.
Ya, wapo watu ambao hawajielewi.
Oh.
Akipita hivi usitaila mwana, achana naye.
Ni vizuri tungekuwa na sehemu maalum kama wenzetu. Wenzetu wana sehemu maalum za kuwatengeneza watu kama wale. Kuna baadhi ya watu wengine wana matatizo ya akili, lakini kuna jinsi saikolojia ile ya kuwatengeneza, wanarudi katika hali yao nzuri tu.
Mgonjwa wa akili anaweza akapona na
Akanaweza akapona kabisa. Si wote wanaochanganyikiwa moja kwa moja.
brother, magonjwa ya akili yako aina gani au style gani kama katika experience yako?
Magonjwa ya akili yako aina nyingi. Unakuta kuna magonjwa ya akili yakuta mtu kawa analandalanda au tuseme yanatokana na ugonjwa wa degedege, na hayo ugonjwa wa degedege unasababisha mtu kuwa na ugonjwa wa akili. Kuna ugonjwa mwingine, ugonjwa wa kifafa. Kifafa na chenyewe kinasababisha kuwa na matatizo ya akili.
Naweza nikasema tatizo ni mtu anaweza kazaliwa hivyo kwa magonjwa tofauti tofauti, na kuna wengine wanashtakia mtu alikuwa vizuri lakini anajiingiza kwenye kundi ya wauni, madawa kulevya nini na nini, lakini wale wamezaliwa kwenye matatizo hiyo wanajaliwa na familia zao, na ukifanya juhudi ya kumbeba hospitali kwa kweli anahudumiwa vizuri, isipokuwa kuna tofauti tu ya huyu mtu utamuona ni alikuwa mzuri, tunashangaa anabadilika. Sasa mtu kama yule kwa kweli ni yeye mwenyewe, angalau familia itajitahidi, lakini ni kitu kenye ni vigumu tena ule kumjali kinatakiwa. Unajua hata ukimjali kutoka tu akipata hata sigara mbili tena mabadiliko. Lakini mimi naona kabisa tujitahidi tuwajali kwa kuona wote ni Watanzania, tusipoteze hata mtu.
Tufanye nini kupunguza hata idadi ya wagonjwa wa akili wa barabarani, kwenye mtaa?
Cha kufanya ni kwamba kuangalia, kwa sababu sisi tuna madaktari kwa serikali yetu, madaktari ambao wanahusika, wana vitengo maalum. Ni kwa cha kufanya ni halmashauri kwamba kujua, kwa sababu hata kama sensa inavyofanyika lazima wajue kwamba hapa kuna watoto wangapi. Kwa hiyo vile vile hata kama ni sensa ifanyike kwamba kuna wagonjwa wa akili katika mtaa fulani kadhaa, kuna wagonjwa wa akili mtaa huu wapo kadhaa, wanakusanywa. Jamani, familia nazo tunatoa ushirikiano kwamba huyu ndugu yetu ana matatizo, umeona? Kwa sababu kuna vituo maalum, kuna Mirembe, kuna kule Moshi pale hospitali, wanakusanywa wako pale, wanatibiwa. Kama ni ana matatizo ya kisaikolojia wanasaidiwa, hatimaye wanarudi kwenye hali yao ya kawaida. Kwa hiyo nafikiri jamii ni kufanya tu mpango kama kuwakusanya kwa pamoja, kinafanyika kwa pamoja.
Tunashusha wote.
Basi tungekuwa kama kuna sehemu ya wale watu kuhifadhiwa. Kuna wengine wanaweza kama ugonjwa wa degedege, unakuta kuna wataalamu wa wengine ugonjwa wa degedege wanaojua dawa yake.
Wakati wa kucheka na katuni Bwana Dani umefika. Kuna nini leo kwenye katuni za Daniel?
Katuni.
Katuni za Daniel tumeziona, sasa mada inaendelea.
Sasa madawa ya kulevya yanawabadilisha sana vijana wetu. Kuzuia yale kuingia madawa ya kulevya, hasa unga, unaharibu sana vijana. Wanatoka kwenye hali ya kwanza wanaingia kwenye magonjwa ya akili. Kwa cha kwanza tudhibiti mianya ile ya madawa ya kulevya kuingia kwa kasi nchini. Tunapunguza na pia vile vile kumuomba Mungu atusaidie.
Yeah.
Maana vile vile Mungu naye anasaidia sana kwa upande huo.
Alright. Watanzania wametoa maoni yao, wameongea, na hii mada ya pili kidogo ni mada ya kiafya ambayo wengi tunahusika nayo, tunaona wagonjwa wa akili, na wamesema serikali ichukue nafasi yake, iwe na programu za kuwachukua, za kuwajua kwenye sensa kama iliyopita na kuweza kuwapa huduma sahihi kwa nafasi yao, si ndio bibi?
Ni kweli kabisa. Pia wameomba hata wale serikali waweke vituo maalum vinavyoweza kuwaweka wale watu wakapata huduma muhimu.
Na madawa ya kulevya pia angaliwe, kwa sababu zingine watu wanasema kuna kujitakia, kuna magonjwa ya akili ya kujitakia.
Yeah.
Kwa hiyo hayo tuyaangalie na tuangalifu nayo. Lakini kabla ya kuondoka, hebu tuende mkoani tupate vidokezo vya mada ya kesho kupitia Buzz Pop zetu na kupitia maripoti yetu mikoani, alafu turudi na kufunga kipindi.
Ziara ya Minibuzz katika mikoa yote ya Tanzania bado inaendelea. Ikiwa bado tuko katika mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa Masoko, tumekuja kuongea na wakazi wa maeneo kuhusiana na mada yetu ya kesho itakayosema, je, wanasiasa kuhama vyama ni uzalendo? Tupate maoni kutoka kwao.
Kuhama chama si uzalendo na sio sawa kuhama chama kimoja kwenda chama chingine.
Waongozi wa vyama wasihame katika vyama vyao.
Kuna wengine wanakuwa wanahama vyama kwa sababu wanakuwa ni mamluki.
Sio vizuri kuhamahama chama.
Hiki anachotoka kwanza anakipunguza nguvu.
Kwa mfano unatoka Chadema unaenda CCM, unaenda kugombea. Kama ukikosa kugombea, ukikosa unahamia chama chingine, na hapo sio sahihi, sio ustaarabu unavyoenda.
Wanasiasa kama hao wasipokelewe na chama cha aina yoyote.
Tumeona maoni ya Watanzania ambao wako mikoani kwenye Buzz Pop, na ndio kazi ya ripota yetu mikoani kutupa hisia kidogo za wakazi ambao wako nje ya Dar es Salaam. Na tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz kwa leo, lakini sio mwisho wa harakati hizi. Kwa hiyo tutafute kwenye Facebook, tufollow kwenye Twitter na uangalie clip zetu kwenye YouTube na uweze kujua ulimwengu huu zaidi wa Minibuzz. Unasemaje bibi? Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.